Mke, wawe ni watoto, wawe ni wanafunzi, wawe ni walimu, wawe ni mashekh, ni maustadh, kwa ujumla kila mmoja anahitaji amani. Lakini amani hii yawezekana tukawa tunakosa ni utaratibu upi ambao ni mzuri ambao tukiupitia tunaweza kuipata amani hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaytan, enyi ambao mmeamini, ingieni katika usalama, katika amani, katika Uislamu kafa, nyote kwa ujumla. Mtu ambaye ameoa, mwanamke ambaye ameolewa, kijana ambaye anataka kuwa na mke, msichana ambaye anahitaji kuwa na mume, msingi mkuu kabisa katika maisha yake ni awe na target ambayo inaitwa amani. Kwa hakika bila kupatikana amani hakuna kheri ambayo tutaipata katika hii dunia wala kheri ambayo tunaitarajia akhera. Biashara haitoweza kufanyika, wafugaji pia hawataweza kufuga, pia wakulima hawataweza kufanya kazi ya kilimo endapo kutakosekana amani. Na ndiyo maana sisi Jumuiya ya Dawa ya Kiislamu, msingi wetu mkubwa kabisa ambao tunautangaza kwenu ni amani. Amani hii sio kwamba tunaiwaza kwenye akili, amani hii sio kwamba ni mawazo yetu, bali amani hii tunaipata kutoka katika vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ameteremsha vitabu kwa ajili ya kuleta amani. Allah ameteremsha Taurat, Allah ameteremsha Injili, Allah ameteremsha Zabur, Allah akaleta Qur'an. Lengo kuu la vitabu hivyo vyote ni kwa ajili ya kufikisha na kutimiza amani. Ndiyo maana amani hii ambayo tunahitaji tunaweza kuipata kwa njia ifuatayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wala tujadilu ahla alkitab illa billati hi ahsan, na hakika msijadiliane, msifanye mijadala, msifanye dialogue, msifanye debate na wale ambao wamepewa vitabu ambao ni Mayahudi na Manasara, illa billati hiya ahsan, isipokuwa kwa njia ambayo ni mzuri. Hiyo njia mzuri ni ipi? Allah subhanahu wa ta'ala akaibainisha kwa kusema, ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana, lingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala bilhikma, kwa njia ambayo ni yenye hikma. Na maana ya hikma ambayo inakusudiwa hapa, maulama wakaeleza kwamba almuradu bilhikma ni alquran, na hapa hikma imetajwa ikiwa inamaanisha Quran, walmau'izati alhasana ikiwa inamaanisha sunna, na wengine wamesema alhikma ndiyo sunna yenyewe na almau'izatu alhasana ndiyo Quran. Kwa hiyo ili tuweze kufika tunakoenda, lazima turudi katika vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, turudi ndani ya Qur'ani ili tusikie Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje, ndipo tuweze kuipata amani hiyo.